Kishki TV, nuru ya dini yako.
Taban ni mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni katika eneo hili la Darul Hadithi. Hii ni ziara ya kidawa ya Shekhe Nuruddin Kishki kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo ameianza rasmi ziara yake katika jiji hili la Tanga. Kumbuke hii ni sehemu ya kwanza ambayo Shekhe ameanza kutembelea mara baada ya kufika tu katika siku hii ya leo, na hapa tulipo ni katika eneo na ama madrasa hii ya Darul Hadithi ikiwa chini ya Shekhe Said Omar. Wenyewe walikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao ndio waliomwalika Shekhe Nuruddin Kishki kuja katika jiji hili la Tanga. Njia zilikuwa na ugumu kupitika na kuna wakati ilikuwa madereva walifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunatoka katika tope hadi tukafanikiwa kufika katika eneo hili. Na muda huu tayari Shekhe amekutana na uongozi wa Darul Hadithi. Kitachofuata baadaye, Shekhe atakwenda kutembezwa katika maeneo mengine kufahamu kazi nyingine ambazo zinafanyika na taasisi hii.
Tumezoea kuona mara kenda Uturuki, mara yuko Omani, mara yuko Saudi Arabia, mara yuko wapi. Sasa lakini hii ni fursa kubwa ambayo tumeipata, na yote ni dalili ya upendo. Eneo letu lote hili lina ekari 34.
Mashaallah,
Ekari 34 kama vinavyoliona, na likiwa lote liko kwenye lizi, yani sio kwamba labda lina utata wote, na hati kabisa lina lizi.
mashaallah, mna haki kwa kweli. Sheikh Saidi na mashekhe wote mmenifanya kuwa katika haraj, hamjaniacha tangia nimefika, mmenipokea mapokezi makubwa.
Na si yeye tu Shekhe Nuruddin Kishki, lakini pia hapa ameambatana na mashehe wenyeji katika jiji hili la Tanga, akiwemo Shekhe Salim Kahtan, yupo pia Shekhe Anwar Khatib, vile vile yupo Shekhe Haruna Rasi. Wao ni miongoni mwa watu ambao pia wameambatana na Shekhe, na vile vile Shekhe Fumo kutoka Korogwe pamoja na Shekhe Mashi, wote kutokea Korogwe, na mashehe wengine ambao wanapatikana hapa katika jiji hili la Tanga. Nikukumbushe tu, baada ya hapa kinachofuata, Shekhe atakwenda kuhutubu mhadhara wake wa kwanza ambao utafanyika pale katika msikiti wa Mus'ab bin Umair maeneo ya Usagara. Hapa ni Darul Hadithi. Kinachofuata, Shekhe anaendelea kutembezwa katika maeneo mbalimbali. Nyuma yangu unaona ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wanapatikana katika madrasa hii. Na mtazamaji, wakati Shekhe Nuruddin Kishki sasa akiondoka baada ya ziara yake ya kwanza hapa Darul Hadithi, ameona si vyema kuondoka bila kuwaacha wanafunzi zawadi ya aina yoyote, na hakika amewachia zawadi kubwa sana watu wa kiilmu wakiita mutun za hadithi na sira. Ni vitabu muhimu sana, haswa kama endapo wanafunzi hawa wataamua kuvihifadhi. Na muda huu boksi hizi zinashushwa tayari kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi hizi wanafunzi, na kiheshima zaidi watakabidhiwa Sheikh Said Omar ambaye ndio mkuu wa eneo hili, na yeye ndiye atakayefanya utaratibu wa kuwagawia wanafunzi zawadi hii ya mutun za kiilmu. Nyuma yangu hapa, mtazamaji, unachokishuhudia ni watu wakiendelea kuangalia, wengine wakifungua, lakini pia wanafunzi wakiwa wanachukua maboksi haya wakiwa wanapeleka ndani ofisini. Hii ni zawadi yao, na hapa ndio sehemu yake, kwa maana imefika. Na hapa ndio mwishoni kabisa, tayari ikiwa magharibi, jua likiwa lina tayari hivi liko ukingoni kabisa kuzama, na ziara hapa ndio inahitimishwa kwa sura hii, shekhe kuwatunuku zawadi vijana hawa ambao kando ya zawadi yake pia aliweza kuwapa nasaha muhimu sana kuhusiana na safari yao ya kiilmu. Hapa ni maeneo ya Neema, nje kidogo ya jiji la Tanga, ni mwendo wa kilomita zisizopungua 7 katika maeneo haya. Na muda huu safari ikiwa inaanza moja kwa moja kuelekea sasa Tanga Town mjini kabisa pale, na kituo kinachofuata ni Masjid Mus'ab bin Umair pale maeneo ya Usagara, ambapo Sheikh Nuruddin Kishki anatarajiwa kufanya mhadhara wake wa mwanzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.